Ipo siku utakuja kumshukuru sana Mungu kwa ajili ya mambo mengi kwenda vibaya, kwa ajili ya mambo yako mengi kwenda tofauti na vile ambavyo wewe ulitarajia. Ulitarajia kupata kazi, mwisho wa siku umeikosa. Mahusiano yako yalikuwa yanaenda vizuri, yamevunjika ghafla. Ulikuwa umewekeza biashara yako pesa nyingi sana, imefilisika. Ndoa yako ilikuwa inaenda vizuri tu, umepata talaka ghafla. Ulikuwa mzima wa afya, umeugua ghafla, umeugua magonjwa ambayo hayaelezeki, magonjwa magumu, magonjwa sugu, unateseka, ndugu hawakupendi, unatengwa, unanyanyasika, unapitia kila aina ya mabaya katika maisha yako hivi sasa. Usijali, haya yote yanatokea kwa sababu, na ipo siku, hiyo siku yaja ambapo utashangilia na kumshukuru Mungu kwa ajili ya mambo mengi mabaya kukutokea hapo nyuma, na utashangilia kwa ushindi uliopita, kwa sababu baada ya matatizo umepata neema na baraka nyingi. Ukiwa unapitia matatizo na nyakati ngumu, mshukuru sana Mungu kwa kila jambo linalokutokea. Usimlaumu mtu yeyote, usimwekee chuki mtu yeyote, samehe na uendelee kusonga na maisha yako, sababu unahitaji ku accept red color ambayo ni maumivu, mateso, nuksi, mikosi, manyanyaso, so that you can attract green color ambapo ni blessings, baraka, neema, kila kitu. Kwa hivyo huwezi kufanikiwa ikiwa hujapitia maumivu. No gain without pain. Hivyo kuwa mstahimilivu, vumilia, mshukuru Mungu na songa mbele.